Yesu alikuwa na wanafunzi wake, walikuwa naye katika njia zote, akifanya miujiza, akiponya, akifufua. Lakini Yesu akawatazama hawa wanafunzi, ikabidi waulize, mnamjua? Wanamjua Yesu? Wengine walikuwa hawamjui, kama Kristo wengi hawamjui Mungu wao, hawajui. Kwa sababu gani? Unapotazama Wakristo mambo mengine wanaotenda yanakuonyesha hawamjui Mungu ni nani, ingawa wanamuita. Hawamjui Mungu. Yesu alitazama wanafunzi wake, akawaangalia, akawauliza, watu wanasema Yesu ni nani? Yeye ni nani? Wakamwambia, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe. Lakini Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, sio wewe umesema, ni Roho aliyokuwa ndani yako. Ukitaka kumjua huyu Mungu lazima ukajue neno la Mwenyezi Mungu. Usipoelewa na neno la Mwenyezi Mungu itakuwa ngumu kujua huyu Mungu. Maandiko yanasema kile kilimfanya Petro ajue Yesu ni nani, Roho Mtakatifu. Petro alikuwa ni mtu wa kupenda maombi na neno la Bwana, ndiye iliweza kumfunulia. Kuna watu wengi hawamjui Mungu ni nani, ingawa wanamtumikia. Hao wanafunzi walikuwa na Yesu, kulikuwa na wazee wa kanisa, kulikuwa na viongozi wa kanisa, lakini walichanganyikiwa kuelewa Yesu ni nani. Wanasema ni nabii, wengine wanasema ni Eliya, hawamjui ni nani. Wakristo lazima tukajue Yesu ni nani maishani mwetu, Mungu ni nani. Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu. Na Yesu akamwambia hakika Roho ndiye anakufungulia. Ukitaka kujua Mungu ni nani, lazima ukapende neno lake na ukajazwe na Roho Mtakatifu ili aweze kukufunza zaidi, ili aweze kukufundisha zaidi. Yesu alikuwa na wanafunzi, lakini saa nyingine anaona tabia zao ni kama waelewi wanadili na nani. Wakristo wengi wanapomtumikia Mwenyezi Mungu, mambo wanaofanya inashangaza ulimwengu. Ni kama hawamjui Mungu ni nani. Kwa sababu ukimjua Mungu hautamtumikia kwa uvivu, hautamtumikia ukipembelezwa. Ukijua Mungu ni nani, ukijua Mungu ni nani, hautataka ukumbushwe kama kuna maombi au kama kuna ushirika. Ukijua Mungu ni nani. Yesu aliambia wanafunzi, nyinyi wenyewe binafsi mnasema ni nani? Kwa sababu alisikia washirika wao wakisema maneno ni kama hawamuelewi. Wewe unamjua Mungu ni nani? Na kama unamjua unafanya kazi zake. Lazima tukajifunze, tukapende neno. Ukijua Mungu ni nani, utamtumikia bila kupembelezwa. Utajitoa kufanya kazi yake bila kuangalia watu. Watu ambao hawamjui Mungu wengi wanangojea watu wakuje ndio waweze kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu unaweza kufanya ukijua Mungu ni nani peke yako. Unaweza kufanya, unaweza kumtumikia. Maandiko yanasema nyumbani mwa Baba kuna kazi nyingi, lakini wafanyakazi ni wachache. Watu wanaonijua ni wachache wa kufanya hiyo kazi. Kazi ya Mungu inafanywa na watu wanaomjua Mungu. Haleluya. Kazi ya Mungu inafanywa na watu wanaomjua Mungu ni nani kwao. Yesu akauliza, Petro akamjibu, ukitaka kumjua Mungu, jua neno lake, penda neno lake, itakupea maarifa ya kumjua Mungu ni nani, itakuelewa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Danieli 3 32. Danieli alijua Mungu ni nani maishani mwake. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Mungu anaondoa milima iliyokwama maishani ya watu. Ukijua Mungu ni nani, anakuondolea milima. Lakini watu wengi wanateseka wakiwa wameweka misalaba kwa shingo yao kwa sababu hawajui Mungu ni nani. Lakini mkimjua Mungu ni nani, ako na uwezo wa kutetemesha milima. Tusomee hiyo kitabu cha Danieli, Danieli 11 mstari wa 32. Danieli 11 mstari wa 32.
Daniel chapter 11 verse 32. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Amen. Watu wamjuae Mungu, watu wanaomjua Mungu watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Watu wanaomjua Mungu watafanya nini? Mambo makubwa, na watakuwa hodari kwa kufanya kazi ya Bwana. Danieli anasema hivyo kwa nini? Aliona Mungu maishani mwake. Alifanya mambo, hakuogopa chochote. Alikuwa hodari kutetea Mwenyezi Mungu kila wakati, kusimama kusema neno la Bwana. Hakukubali kuabudu sanamu. Hakukubali kupendeza viongozi. Hakukubali kuasi Mungu ili apendeze watu. Hakukubali kupendeza wanadamu. Hakukubali kuacha Mungu ili akalie kiti cha kwa mfalme. Lakini kwa sababu alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu ni nani, alimuona Mungu akimpigania, alimuona Mungu akimpia kibali, alimuona Mungu akimtetea. Maandiko yanasema watu wamjuae Mungu watafanya mambo makubwa, watafanya mambo, watakuwa na ushujaa. Ukimjua Mwenyezi Mungu utakuwa na ushujaa wa kuomba. Ukijua Mwenyezi Mungu utakuwa na ushujaa wa kumtumikia. Ukimjua Mwenyezi Mungu utafanya mambo ambao ilisemekana utafanya, kwa sababu unamjua huyu Mungu ni nani. Danieli alijua Mungu ni nani. Je, wewe unajua Mungu ni nani? Maandiko mahali tumesoma imesema tutafanya mambo makubwa. Ukijua Mungu ni nani maishani mwako, hautatishwa na nguvu za giza. Ukijua Mungu ni nani, hautatishwa na lahana. Ukijua Mungu ni nani, maandiko yanasema Paulo akasema zaidi anataka kujua nguvu zilizomfufua Yesu Kristo. Kwa nini anataka kujua hizo nguvu? Kwa sababu anajua ndio zitakao mpigania, anajua ndio zitakao muinua. Hizo nguvu anajua ndio zilimtoa katika majaribu. Wakati alikuwa katika meli akitaka kuangamia kwa bahari, Bwana anamponya, hiyo nguvu inamtoa kwa bahari. Wakati nyoka zilikuwa zinamuuma kwa mkono, hiyo nguvu ilimfufua Yesu Kristo kutoka kaburini. Alikuwa anataka kujua, ndio iliweza kufanya nyoka ikamtoa. Wakati ule watu wanasema anaangamia, hiyo nguvu ikamfanya akakuwa na uzima. Haleluya, haleluya. Ukijua Mungu ni nani, utafanya mambo makubwa. Biashara yako itakuwa ya kawaida tena, huduma yako itakuwa ya kawaida tena, kwa sababu Mungu atakupigania. Haleluya. Maandiko yanasema wamjuae Mungu watafanya mambo makubwa sana, watafanya mambo ya kipekee.
Watatenda miujiza, watahubiri bila kuogopa. Kuna watu wengi wanamtumikia Mungu kwa uoga, wanamtumikia Mungu ni kama wanataka kujifanya, au si watu wanamjua Mungu. Ukimjua Mungu hautangojea uwekelewe mafuta ili uongoze ushirika, ili ukuje kufakia kanisa, ili ujitolee kwa kazi ya Bwana, ili uende katika maushirika, ikuje maombi. Watu wanaomjua Mungu hawangojei wawekelewe mikono, wanafanya kazi ya kile Mungu aliyotia ndani yao. Watu waliomjua Mungu watakuwa na masaa ya Mungu. Lakini Wakristo wanasema wanamjua, lakini hawapati katika nyumba za Bwana. Wanamjuaje? Wanamjuaje huyu Mungu? Watamjuaje? Hawapati kanisani, hawapatani katika maushirika. Na maandiko yanasema kumjua Mungu ni kujua neno lake. Hii ndio itakao kupea nguvu, hiyo itakao kuonyesha uwezo wake. Lakini haupatikani kwa mafundisho, haupatikani katika mashirika za nyumbani, haupatikani katika kanisa, katika maibada. Unasema wewe ni Mkristo, unamjua na unataka kufanya miujiza, unataka biashara yako ikuwe tofauti. Watu wanaotumikia ule miungu mingine wanakuwa serious sana miungu yao. Akiambiwa na ule mganga wake akuje saa 9 usiku utampata pale. Haijalishi atatembea na nini, lakini atafika mahali pale, kwa sababu anataka kujua, anajua hiyo nguvu ya huyo Mungu wake. Ile kinafanya Wakristo wakae mahali pamoja ni kwa sababu hawamjui Mungu wao. Mungu wetu ako na uwezo, ako na uwezo, ako na uwezo wa kufanya chochote unataka. Ako na uwezo ya kukutoa mahali ambao watu walisema hauwezi kutoka. Amesema utafanya mambo makubwa. Kwa nini anasema hivyo utafanya wanaomjua Mungu? Kwa sababu anajua ataachilia nguvu zake juu yako ukaweze kufanya mambo makubwa, ukaweze kufanya biashara kwa njia ya kitofauti, ukaweze kutetemesha ulimwengu na neno lake, kwa sababu Mungu anaachilia nguvu zake kwa watu wanaomjua. Kwa watu wanaomjua Mungu anaachilia nguvu zake juu yao. Je, wamjua huyu Mungu? Na kama unamjua, lazima tuone matendo yake kama mtu ambaye unaomjua. Maandiko yanasema wanafunzi walimjua, walikuwa wakikutana kila siku kwa manyumba zao, kina Petro na wanafunzi wao. Hawakuwa wakikutana kwa kufanya chama au kwa kuchanga pesa ya mazishi. Walikuwa wakikutana kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu wao ako na uwezo. Kile kinafanya mashirika yamalizike ni kwa sababu watu hawamjui Mungu wao. Lakini wakimjua Mungu wao, mashirika zitabadilika kuwa makanisa makubwa, kwa sababu watu watapatikana na watafanya kazi ya Mungu mahali pale. Kristo lazima tukasimame tukamjue Mungu ni nani. Na ukimjua Mungu ni nani, kile Mungu ameweka ndani yako utamtumikia bila uoga, utamtumikia bila kujifanya. Wanafunzi walikutana wakiomba, na ndio sababu, kwa sababu walikuwa wanakutana kila wakati, vita zilivyomuinukia Petro na watumishi wa Bwana waliweza kushinda, kwa sababu walishinda kwa sababu walikuwa pamoja. Hawa ni watu walikuwa wanamjua Mungu ni nani.
Mungu aliokuwa wakikutana kwa sababu yake aliwatetea. Mtu anaojua Mwenyezi Mungu hata majaribu ikuwe namna gani anashinda. Haleluya. Anaweza kuanguka chini, mtangazi na mweka magazeti, lakini anaenda kushinda huyo mtu. Haleluya. Ukitaka kushinda majaribu, mjue huyu Mungu ni nani. Ni nani? Lazima tukajue Mungu na tukamtumikie. Kuna faida kumjua Mwenyezi Mungu. Kuna faida. Maandiko inasema kitabu cha Samueli wa kwanza 17 kuanzia 1 mpaka 50. Daudi alijua Mwenyezi Mungu ni nani. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa kwanza na 50. Unaweza kusoma wewe mwenyewe, itakueleza tu. Ujue Mungu ni nani. Kwa watu wanaomjua Mungu ni nini inayotendeka kwao. Watu wanaomjua Mungu maisha yao si ya kawaida. Watafanya mambo makubwa. Mahali hapo ambapo nimesema Daudi, wana wa Israeli walikuwa wanateswa. Kulikuwa na maadui ambao walikuwa na kiongozi yao aliitwa Goliath. Alikuwa anatukana watu wa Mungu kila wakati. Alikuwa kizuizi. Maandiko yanasema wakati mmoja Daudi akipelekea ndugu zake ambao walikuwa kwa vita katika jeshi chakula, akiwa katika njiani au akiwa katika kambi mahali alikuwa anawapelekea chakula, maandiko yanasema Daudi akasikia Goliath akajitokeza akitukana Mungu wa Israeli, akitukana na kuwafanyia maneno mabaya. Goliath anapotoka, Waisraeli wanakimbia, wanaingia msituni, wanamuogopa. Maandiko yanasema Daudi akauliza wanajeshi walikuwa karibu na yeye, mtu atakao ua huyu kuondolea hii aibu atapewa nini? Akaambiwa atapewa msichana wa mfalme na atapewa mali mingi sana. Maandiko yanasema wakapeleka habari kwa mfalme, wakasema Daudi anasema anaweza kupigana na Goliathi. Kwa nini Daudi anasema hivyo? Alijua Mungu wake ni nani. Maandiko yanasema kwa hicho kitabu, Saulo akamwambia Daudi, wewe unajua ni nani unamuongelea kwenda kupigana na yeye? Huyu kutoka ujana wake amekuwa katika vita, kuna uzoefu wa vita. Lakini maandiko yanasema Daudi, kwa sababu alikuwa anajua Mungu wake, maandiko yanasema Daudi akamwambia Saulo, mimi nilipokuwa nikilisha kondoo za baba yangu, mbweha walikuja, simba walikuja, sikuwa na silaha. Maandiko yanasema walipojaribu kamata mbuzi, nilikuwa nakimbiza huyo mbweha na mshika na mpokonya kutoka kwa kinywa chake mbuzi. Nilikuwa namshika huyo simba. Hayo ni maneno anayosemwa na mtu ambao anamjua Mungu. Daudi alimjua Mwenyezi Mungu, alimuona akimtoa kwa simba na kwa vinywa vya mbweha. Ukijua Mungu asubuhi ya leo, utatoa kila mbweha wanaokusumbua maishani mwako. Maandiko yanasema Daudi akamweleza Sauli, na maandiko yanasema Daudi akatoka akaenda kukutana na yule Goliathi. Watu ambao wanaomjua Mungu, maandiko yamesema watafanya mambo makubwa. Daudi alijua Mungu ni nani. Aliona Mungu akimtoa. Maandiko yanasema Alipokuwa akichunga mbuzi, alipokuwa ona wamechukuliwa na simba, anakimbia anamshika huyo simba na anampokonya. Nguvu za Bwana zinashuka, zinashuka juu yake. Nguvu za Bwana zinashuka kwa watu wanaomjua Mungu. Nguvu za Bwana zinashuka kwa watu wanaomjua Mungu ni nani. Zilishuka ndani ya Daudi. Hizo nguvu asubuhi ya leo Bwana anaachilia juu yako, kama uko na huo moyo wa kumjua Mungu ni nani. Zilishuka. Daudi alilelewa kama watoto wengine, alinyonyeshwa tu, lakini alijua Mungu ni nani. Maandiko yanasema Saulo alipotoka alimuuliza, unanikujia na fimbo kama umbwa, kwani mimi ni mbwa? Daudi alikuwa anaona uwezo, alikuwa anaona Mungu, haoni Goliathi. Alikuwa anajua uwezo ulio na Mungu ni nini, unaweza kufanya mambo gani. Akamwambia Goliathi, Mungu leo atakutia mkononi mwangu na nitakata kichwa chako na nitapea ndege wa angani. Na maandiko inasema vile Daudi alisema, na kwa sababu alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu, Mungu aliweza kutimiza, na hakika kichwa cha Goliathi kilipewa ndege wa angani. Mambo makubwa ambao Mungu amesema wamjuae wanatafanya mambo makubwa. Daudi akafanya mambo makubwa, yakafanya ulimwengu ukafunga mdomo. Ukitaka kufanya mambo makubwa lazima umjue Mungu ni nani. Lazima ujitolee. Ukitaka nguvu za Bwana sikushukie maishani mwako, lazima ukajue Mungu ni nani, na huyu Mungu ukamtumikie unapomjua. Daudi alimtumikia, Daudi alimuishia, hakukubali kuangalia mahali pengine. Maandiko yanasema aliweza. Watu wanaomjua Mungu, nguvu za Bwana huwa zinashuka, zinafanya viwete wanatembea. Nguvu za Bwana huwa zinashuka juu ya mtu unapoenda ombea kiwete, kinatembea, kwa sababu maandiko yanasema wakati ule mbuzi walikuwa wanachukuliwa na simba, nguvu ilikuwa inashuka kwa Daudi na anaweza kupokonya ule simba mbuzi. Watu wengi wamepoteza vitu vyao kwa sababu nguvu za Bwana haziko juu yao. Wanaachilia biashara zinaenda, wanaachilia kazi inaenda, kwa sababu kama utamjua Mungu utalala chini na utamuita Mwenyezi Mungu, na ataachilia nguvu juu yako na anatenda mambo makubwa. Haleluya, haleluya. Maandiko yanasema wamjuae Mungu atafanya mambo makubwa. Mbona hayafanyiki? Daudi alifanya mambo makubwa. Danieli alifanya mambo makubwa. Maandiko yanasema Musa alijua Mungu ni nani. Haungesimama mbele ya Farao kama humjui Mungu ni nani. Haungesimama. Haleluya. Haungesimama mbele ya Farao kama hujui Mungu ni nani. Kwa sababu Farao mwenyewe alimuuliza, ni nani huyo unasema wewe? Musa akamwambia, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Alikuwa anajua na anajua uwezo ulio katika huyu Mungu. Haleluya. Amen. Alijua uwezo. Lazima tukajifunze, tukajua uwezo. Huyu Mungu ako na uwezo. Ako na uwezo wa kubadilisha kile uliambiwa hakiwezi kubadilika. Ako na uwezo. Ako na uwezo. Ako na uwezo wa kufanya tasa kufungua tumbo zao. Haleluya. Ako na uwezo wa kuvunja laana. Ako na uwezo wa kuondolea aibu.
Aliweza kuondolea wana wa Israeli aibu ya ule Goliathi alikuwa anawatukana akiuliza, unanikujia na fimbo kama umbwa. Huyo Mungu ako mahali hapa. Kile naomba ukamjue na ukamtumikie. Watu wanaomjua Mungu wao wanamtumikia bila uoga. Mungu anaachilia uwezo juu yao. Mungu anaachilia nguvu juu yao. Mungu anaachilia, anatenda mambo makubwa juu yao. Maandiko yanasema Bwana aliweza kuwapigania wana wa Israeli, ingawa walikuwa wanalalamika, lakini Musa hakulalamika. Alikuwa anamjua Mungu wao. Kama wewe ni kiongozi, lazima ukatafute Mungu, lakini kama utamtafuta kwa kuwa kiongozi wa kulalamika kila wakati. Musa alimjua Mungu ni nani, ndio sababu alikuwa na uwezo wa kusimama mbele ya Farao. Wanafunzi wale watu walikuwa na wao walikuwa wanalalamika, walikuwa wanasema hakuna chakula, wanalalamika mpaka wakati ule wanaenda kuingia katika mji Mungu amewaahidia, wanalalamika. Lakini kina Kalebu walikuwa wanajua Mungu ni nani, wakasema Mungu atatupea ile nchi, atatupea, kwa sababu zile nguvu Mungu ako nazo ziko na uwezo wa kutoa majitu. Haleluya! Watu wanaomjua Mungu hawaoni majitu. Watu wanaomjua Mungu kila anaweza kufanya hata ni nini, Bwana huwa anawapigania. Bwana anaenda kuwapigania asubuhi ya leo. Kama utazidi kujua huyu Mungu, tukazidi kama Wakristo kutafuta huyu Mungu, kumjua zaidi. Paulo anatafuta kujua, na Paulo hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa amejitolea kikamilifu, alikuwa amesoma huyu mtu, alikuwa Biblia yote ilikuwa kwa kichwa chake. Alikuwa anajua sheria, lakini anasema natafuta kumjua, natafuta kumjua. Lazima tukamtafute kumjua Mungu kila wakati. Naweza kuwa uliombea mtu akapona, usichoke, tafuta kumjua Mungu zaidi. Tafuta kumjua Mungu, tukajue Mungu maishani mwetu, na tukimjua Mungu maisha yetu, huduma zetu, familia zetu hazitakuwa za kawaida tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yanasema kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 5. Mtu yote anaweza kusoma Ayubu 42 tukienda kumaliza mstari wa 3, mstari wa 5. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 5. Unaweza soma kama umepata mahali upo. Ayubu 42 mstari wa 5. Haleluya.
I have heard of you by the hearing of the ear, but now my eyes sees you. Niendelee.
Amen. Hapo mahali tunasoma maandiko yanasema, Ayubu anasema, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Oh. Huyu ni mtu alipitia hali ngumu ya kimaisha. Haya ni maneno yanayosemwa. Anasema alikuwa anasikia. Haya ni maneno yanayotolewa na mtu ambao anamjua Mungu.
Anasema anamuona. Kwa nini? Mahali alikuwa katika ugonjwa, mahali alikuwa akipoteza mali yake na watoto, lakini sasa Mungu amemrekeshea. Anasema anamuona kwa macho yake. Haya ni maneno yanayosemwa. Utamuona Mungu katika maishani mwako anapokutoa. Watu wanaomjua Mungu hata waingie kwa shimo, Mungu anawatoa. Watu wanaomjua Mungu hata wapite katika moto hawatachomeka na moto, watatoka. Haleluya, haleluya. Watu wanaomjua Mungu hata uchumi ukiwa namna gani, biashara zao hazitaanguka, zitasimama. Haleluya. Maandiko yanasema, Ayubu anasema nilikuwa nasikia, lakini sasa nakuona. Haya ni maneno yanayosemwa na mtu ambao anamjua Mungu ni nani. Tukajifunze, huu Mungu ako na uwezo, ako na uwezo, ako na uwezo ya kufanya yale serikali haiwezi kufanya. Ako na uwezo ya kubadilisha jamii, ako na uwezo ya kugeuza familia zenu, ako na uwezo ya kukubariki, ako na uwezo ya kukuponya, ako na uwezo, ako na uwezo huyu Mungu, ako na uwezo. Maandiko yanasema hiyo Ayubu 19:25. 19:25 maji. Nikienda kumaliza 19:25. Leo naweza kusomea na kipaza sauti 19, Ayubu 19:25.
Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
Amen. Ayubu anasema mimi najua, mimi najua, mimi najua. Wakati ule mke wake anakuja kumwambia si umtukane Mungu, anasema mimi najua, mimi najua mtetezi wangu yu hai. Mimi najua, mimi najua. Je, wewe unajua? Unajua kama mtetezi yu hai? Je, wewe unajua? Maandiko yanasema Ayubu akasema mimi najua mtetezi wangu yu hai. Haleluya. Haya ni maneno yanayosema na mtu amepitia vita. Wewe unajua, unajua, unajua kama mtetezi wako yu hai. Unajua huu Mungu, unajua anaweza kutoa mahali ya watu ambao hawezi kutoa. Unajua Mungu anaweza kufanya biashara yako ijulikane dunia nzima. Maandiko yanasema, Ayubu anasema, lakini najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai. Wakati huo ndo Ayubu, mke wake anakuja kumwambia, kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya majaribu, anamwambia mtukane Mungu ufe. Lakini Ayubu anamwambia ninajua, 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 ninajua. Haleluya. Anasema ninajua mtetezi wangu yu hai. Tuko na Mungu ambao wako kila wakati na wako kila mahali. Mungu wetu anaweza kututetea. Mungu wetu anaweza kutenda mambo makubwa, lakini inatendeka kwa watu wanaomjua. Ilitendeka kwa Ayubu, ilitendeka. Mungu aliweza kumrekeshea. Watu wanaomjua Mungu wanarekeshewa vitu vyao. Watu wanaomjua Mungu wanarekeshewa biashara zao.
Watu wanaomjua Mungu wanarejeshewa afya za miili zao. Haleluya, haleluya. Lazima ukajue Mungu ni nani maishani mwako. Lazima tukang'ang'ane kumjua huyu Mungu. Usichoke, usiwe ukachoka wakati wowote kujua Mungu ni nani. Ayubu alijua, hakukubali mke wake amzuie kujua Mungu ni nani. Bali anasema alikuwa anasikia lakini anamuona. Ukijua Mungu utamuona. Haleluya. Ukijua Mungu utamuona. Kwa hiyo hali unaona unapitia, utamuona na kuhakikishia utamuona. Amesema mtetezi wetu yu hai, na hata sasa yu hai na anatenda miujiza. Utaenda kumuona kwa hiyo jambo unataka asubuhi ya leo. Unaenda kumuona, unaenda kumuona huyu Yesu, unaenda kumuona kwa dakika ambao 8 zimesalia. Nikisoma kitabu cha mwisho Wakorintho wa pili 4:4, unaweza kutusomea Wakorintho wa pili 4 tukienda kusimama. Maandiko yanasema nini hapo tukienda kusimama? Wakorintho wa pili 4:4.
2 Corinthians chapter 4 and verse 4. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake, Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen. Maandiko yanasema kuna mungu wa ulimwengu huu ambao ni Ibilisi. Anafunika watu uso zao, anawafunika wasiweze kujua uwezo ulio katika Mungu na uwezo ulio katika damu ya mwanao Yesu Kristo. Kuna ibilisi, kuna mfalme wa ulimwengu ambao ni shetani anaowazuia watu. Lakini asubuhi na kuombea, Bwana anaenda kuondoa kila kizuizi kinachokuzuia usione utukufu wa Bwana. Bwana anaenda kuondoa hiyo pasia imewekwa katika uso wako na shetani. Haleluya. Haleluya. Wakristo wengi wamezuiliwa, umesema wanateseka, wamekiwa wamebeba misalaba kwa shingo, mapepo inawanyonga kwa sababu shetani amewazuia. Wanakosa kuona huyu Mungu, wanakosa kutambua uwezo ulio katika damu ya mwanao Yesu Kristo. Tunaenda kusimama, tunaomba kuomba Mwenyezi Mungu atupee nguvu na uwezo zaidi ya kumjua yeye ni nani kila wakati. Na tukikaa tukimjua huyu Mungu, maisha yetu hatakuwa ya kawaida tena. Majaribu hata kuangusha. Ambao watu tumeona kina Danieli, kina Daudi waliweza kushinda vita kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Waliweza, walijua Mungu ni nani. Watu wanaomjua Mwenyezi Mungu hautazuiwa, hautajikosa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hautasukumwa, hautapembelezwa, hautauliza mbona fulani afanye. Watu wanaofanya kazi ya Mungu, wanaomjua Mungu, kunakuwa na utofauti. Lazima kuwe na utofauti. Haleluya. Maandiko yanasema mfalme wa ulimwengu huu anazuia. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ako na uwezo wa kuondoa hicho kizuizi kinachokuzuia. Ako na uwezo, ako na uwezo. Tunaenda kusimama kwa dakika zimesalia 7. Tusimameni. Utaambie Bwana akujalie neema ya kuweza kumjua zaidi, na pia uombe Bwana aondoe kila kizuizi kinachokuzuia usiweze kujua uwezo wa ufufuo wa Yesu Kristo, uwezo ulio katika huyu Mungu.
Na ukiijua asubuhi ya leo utatoka hapa ukiwa umepona. Utatoka hapa ukiwa na kazi kama una kazi. Utatoka hapa ukiwa umefunguliwa. Tunapo wimbo, kuimba huu wimbo, unaenda kuambia Bwana akujalie neema ya kumjua yeye ni nani. Miujiza itatendeka hata sasa asubuhi ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Wastahili Bwana, wastahili we, wastahili Bwana, wastahili kuabudiwa, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili we, wastahili Bwana, wastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, unastahili we, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, wastahili Bwana, haleluya, haleluya, unastahili, oh, unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili, wastahili Baba, haleluya, haleluya, unastahili, oh, wastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, wastahili Baba, haleluya, haleluya. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana akujalie neema ya kujua huyu Mungu zaidi. Mwambie Bwana, asante Mwenyezi Mungu Yehova. Mwenyezi Mungu uko na uwezo Baba.
Injili kwa nguvu zako. Asante Bwana, asante kwa neema ya kipekee. Oh, asante Yesu, asante Mungu, asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Mungu aseme amen. Shangilia Yesu. Haleluya! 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 Amen, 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 amen. Amen, amen. Barikiweni sana. Karibu kiongozi.
Haleluya. Haleluya. Usiende. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameshika kitu. Daniel 11:22. Those who know their God, they shall be strong and they shall do exploits. Bwana asifiwe. Wewe na wewe umeshika pointi gani? Wewe ndio unajua zile pointi umeshika. Lakini ni kumjua Mungu. Nani amebarikiwa? Tupigie mtumishi wa Mungu makofi. He's such a gift in this house and we thank God for him. Kaeni chini.